Mrefu jamii ya Kiafrika imekuwa ikiwahusisha watu wa jinsia za kiume na kazi za sulubu au kazi ngumu. Lakini kwa boma moja katika kaunti ya Kakamega, mwanamke mmoja kwa jina Judith Akinyi ameshangaza wengi baada ya kuvunja mwiko huo na kuzamia kazi ya kugonga mawe kama tegemeo la pekee kuilisha familia yake. Kamwe habanduki kwa takriban miaka 9 sasa baada ya mumewe aliyekuwa dereva wa gari za umma kupatwa na ajali iliyosababisha mguu wake kuoza na hatimaye kupatwa na saratani. Yu imara kwenye kazi yake, dhana kuwa ni kazi ya jinsia ya kiume ni maneno yasiyo na msingi. Yu tayari kuhatarisha maisha yake kuitafutia familia yake.
Mimi nikiamka asubuhi huwa ninatoka naendako kwa shamba kidogo, kwa sababu ule mzee wangu hawezi lima. Ni mtu mwenye ako na shida ya mikono, hawezi shika jembe, na hiyo mguu yake tena vile waliweka chuma, akienda kwa shamba mguu zinafura. Sasa inabidi mimi mwenyewe nitangulie nitengeneze nyumbani nilime, nikishalima ndio nikuje kwa mawe.
Judith mwenye umri wa miaka 38 anasema kovu hilo lilimlazimu kukimbilia kazi hii ya kugonga mawe na kuiuza kama kokoto angalau wailishe familia yake ya watoto watatu.
Kitambo nilikuwa nikiuza vitu kama omena, nyanya na kitunguu na kazi ya kulima. Sasa vile niliwacha ndio nikaanza kugonga mawe, kwa sababu sasa hiyo biashara ilikuwa imerudi chini kabisa, sikuwa na vile naweza pata ndio iongezeke. Sasa nikaona nijaribu mawe kama naweza patako kitu kidogo, ndio sasa hata nianze kuleta hizi nyanya na vitunguu nikiuza kwa soko.
Anasema licha ya ugumu unaotokana na kazi hii, alazimika kuifanya baada ya ile aliyokuwa akiifanya kukosa kumudu mahitaji yake ya msingi pamoja na gharama ya matibabu ya mmewe Aggrey Omrebe.
Hiyo biashara niliona nikienda soko natoka hata na shilingi 30. Sasa mahitaji ya nyumba nikaona kama ni ngumu, kwa sababu sasa mimi ndio nilikuwa kama kichwa ya hiyo nyumba, kwa sababu mzee ni mgonjwa, na ukipata shilingi 30 na mahitaji ya nyumba ilikuwa ni ngumu. Sasa ndio nikaamua nione nikuje kwa mawe, kwa sababu naweza patako kitu ambayo imesonga juu kidogo. Kwa sababu ukipata shilingi 30 na mahitaji ya nyumba imekuwa ni ngumu, na niko na watoto na mzee ni mgonjwa.
Maisha yake yamekuwa kama mzigo, huku maumivu ya mmewe yakimkatisha tamaa ya ndoto ya kuwa na furaha katika ndoa yake.
Mzee alianza kazi ya driver 208, alafu akaendelea mpaka 2012 ndio akapata ajali. Sasa vile alipata ajali akaenda St. Mary's. Kwenda St. Mary's ikabidi akamaliza siku 5. Sasa madaktari walikuwa wananidanganya hata sijui, badala waniambia ati mama, tunatakana tuweke mzee chuma, mguu ikakuja ikafura. Sasa nikaenda kuwauliza, sasa naona mguu nataka kupasuka na mjamweka chuma, tunaweza fanyaje? Ndio wakaniambia nataka 20,000 ya chuma. Alafu nikawauliza sasa nifanyaje? Huyo daktari akaniambia alikuwa anatoka Eldoret, lazima nipeane hizo pesa cash ndio afanye operation. Sasa ikabidi nitafute mbinu yenye naweza pata hizo pesa ndio mzee aende operation.
Kwanza hawa madaktari wenye walitoka Cuba. Kuna mmoja nilikuwa naye Kakamega akaniambia, kwanza aliniuliza ati kwenu mko na shamba eka ngapi? Nikamwelezea. Akasema na uko na kadi ya insurance? Nikamwambia kadi ya insurance ilikuwa bado sina. Akasema ile ugonjwa uko nayo itabidi uuze shamba yenye uko nayo mara tatu.
Kando na jukumu la kukidhi mahitaji ya familia yake, anakabiliwa na mzigo wa karo kwa mwanawe wa kidato cha tatu, kubwa zaidi likiwa mzigo wa kugharamia deni la matibabu ya mmewe katika hospitali ya St Mary's mjini Mumias.
Nilikuwa mtu wa kujitegemea, sikuwa mtu wa kulishwa. Lakini sasa nikuja nikapata ajali. Ajali hiyo ikaletea kila kitu, vitu vingi katika boma langu vikasambaratika. Sasa hata kama malezi, mambo ya nyumbani, sasa imekuwa ni mambo majukumu ya mama watoto. Iwe ni sabuni, iwe ni chumvi, chochote tu kile kitu ndani ya nyumba ni mwanamke.
Kwa wiki anasema na uwezo wa kugonga mawe lori moja, pesa anazopata akisema ni chache mno.
Hapa kukuja kuanza kutoa mawe, tunatoa huko chini na tukileta hapa mahali penye tunagongea, na tunachukua kwa wiki moja Ndio mawe ifike lori moja, na hiyo lori moja tunauza kwa shilingi 1,700. 1,700 wenye wanatoa chini wakiweka kwa lori ni shilingi 200, na mwenye hii shamba tunampea shilingi 200. Sasa unabakia na 1300.
Ni kazi ambayo ina changamoto si haba, na kwake ameapa kutokata tamaa. Lori inapofika hapa inampa bidii, manake mwisho wa siku atatia pesa mfukoni.
Kubeba mawe kutoka huko chini ukikuja, lazima huwa tunaona kama kifua inauma sana, na vile tunagonga pia mkono unaona kama imechoka. Ni kazi ngumu, sio kazi rahisi. Ujue utoe huko mawe ubebe ulete ifike hapa, na tena hiyo kubeba utoshe mawe ifike lori ni kazi ngumu sana. Lazima saa zingine huwa unaweza enda wiki moja ama mbili mpaka utakuta kama uko mgonjwa. Lakini sasa inabidi ni kujikaza, kwa sababu ukikaa ni ngumu, hautapata vile unaweza kujisaidia.
Judith siye mwanamke pekee hapa, licha ya umri wake Felista Maende, chimbuko hili limekuwa tegemeo kubwa kwake.
Chenye kuleta hapa mimi ni umasikini. Hauna mbele, hauna nyuma.
Ni ombi lake sasa kwa Wizara ya Afya, wahisani na viongozi kujitokeza kumsaidia angalau aweze kumtafutia mumewe matibabu. Kulingana na maandiko katika kitabu kitakatifu, wanawake wametajwa kuwa viumbe hafifu, viumbe ambavyo kwao kugonga mawe ni kama kuharakisha wakati wao waondoke hapa duniani. Itakuwa faraja kumwona Judith na familia yake wakirejea katika hali yao ya papo awali, angalau nao waweze kufurahia maisha. Titus Ouma, Runinga ya Shahidi, Kakamega.